Mfano, sijui kamwandika Ridhiwani, sijui ndio aje kuchukua pesa. Maelekezo yangu, mama yangu na wazee wangu, pesa hizo hatopewa Ridhiwani, uje uchukue mwenyewe. Naombeni sana wazee wangu mnielewe. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu panapokuwa na majina mawili, naogopa sana leo tukulipe kwa huyo mtu wako unayemwamini, alafu kesho tuje kuingia tena kwenye majambo hapa ya kwamba yule mtu akulipa pesa. Najua tuna watu wengine waaminifu, lakini kwa hii kadhia iliyotokea leo, nimewaelekeza watu wangu wa TASAF kwamba nataka pesa walipe wenyewe. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu utaratibu gani wa malipo utumike, nimewaambia shida kubwa ninaipata leo ni kwa sababu taarifa za anayetakiwa kulipwa na ile namba ya simu ya mlipwaji ni tofauti. Nimeelekeza kwamba utaratibu huo kuanzia sasa hautohusika kwa watu nyinyi, na kila mtu atalipwa yake mkononi. Tunafanya hivyo, Musoma oye! Tunafanya hivyo kwa sababu bwana, kwani hakuna maiki za njano? Musoma oye! Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka watu mjue kwamba mnaye rais anayewajali. Rais wetu amenielekeza mimi nije niseme haya ili nyinyi mjue utaratibu unaoendelea. Lakini pamoja na hayo, nataka nieleze masikitiko yangu makubwa sana, na hasa kwetu sisi watendaji, kwa sababu yako mambo, ndugu mkuu wa wilaya, yalipaswa kumalizwa bila ya kuja naibu waziri hapa. Haiwezekani mambo ambayo nyinyi kama watu wa Musoma, viongozi mliokabidhiwa kazi ya kusimamia maisha ya watu, hata mambo madogo mnabidi mtusubiri sisi tutoke Dodoma kuja hapa. Maelekezo yetu, waratibu wetu wa TASAF ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa wakatafute kazi nyingine, kwa sababu kuanzia sasa siwataki kwenye TASAF. Na hili ndugu mkuu wa wilaya, liende kwa watendaji wote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba Watanzania wake hawa wanapata wanachostahili, ametenga pesa bilioni 91 kuwapelekea Watanzania wanaohitaji, wanaishi katika maisha magumu na magumu. Na ndio maana mwanzo nilisema, siwezi kuwa mimi Ridhiwani, hawezi kuwa Comrade Simbachawene, tukawe kikwazo cha kumzuia rais asiwahudumie Watanzania wake. Rais ametupa kazi na mimi nimekuja kuifanya kazi, na hayo ndio maelekezo yangu. Ndugu mkuu wa wilaya, sasa naongea na watendaji wangu wa TASAF.
Najua kwenye changamoto hii ya majina kutosomana na namba za simu kuwa tofauti, wakati mwingine na sisi kwenye serikali tunaogopa mtu anaitwa CAG, mkaguzi. Sasa natoa maelekezo kwa watu wa TASAF. Mimi nitakuwepo katika mkoa huu wa Mara mpaka siku ya Alhamisi. Nataka Ijumaa wakati naondoka mkoa wa Mara, watu hao wawe wamelipwa. Tumieni siku mbili tatu hizi zilizobaki, leo, kesho, kesho kutwa, mambo yakae vizuri Musoma, ili furaha tunayoiona hapa leo iendelee kuwa furaha na wananchi hao waendelee kushangilia uwepo wa Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu. Mkuu wangu wa wilaya, leo katika mikutano ambayo tulikuwa tumepanga, huu haukuwa mmojawapo, lakini mliponambia kwamba watu wapo na wamejaa hapo halmashauri, niliona kwamba ni lazima nije nizungumze nanyi. Lakini malengo makubwa, ndugu zangu, ni kuendelea kuwaombeni sana, msiumbishwe na maneno. Mtafutaji kazi yake kusema, sisi tunatenda. Na Mheshimiwa Rais ameelekeza bilioni 51 kwa ajili yenu. Hao wanaosema wakina nani? Lakini nataka niseme mwisho kabisa, lakini sio mwisho kwa umuhimu wake. Nataka nikwambieni watu wa Mara na Musoma, mtu yeyote ambaye atasababisha au atataka kukwamisha hatua nzuri za mwelekeo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ajue kabisa kabla ya kukutana na Dr. Samia atakutana na sisi, hatakuwa salama katika jambo hili. Nataka nikuhakikishieni ndugu zangu, na hili nalolisema mimi hapa nitakuja hapa Musoma ili tuje tuambiane kama hizo zimelipwa au hazijalipwa, na zisipolipwa tutaelewana vibaya. Ndugu zangu wana Musoma, kama nilivyoeleza mwanzo, jukumu langu leo ilikuwa kuna shughuli zetu nyingine tumepangiana huko za kwenda kuonana ndugu zetu wengine, lakini kama nilivyoeleza kwamba niliposikia kwamba mpo katika ukumbi huu, niliona kwamba kuna kila sababu ya mimi kuja nizungumze nanyi. Maiki yenyewe na rangi nyekundu. Nyekundu wewe. Bwana. Si wengine sisi watu wa rangi za manjano. Mwananchi. Wananchi wewe.